Zaidi ya wakazi 8500 wa vijiji vya Kichiwa, Maduma na Tagamenda wataondokana na kero ya kukosa maji safi na salama ambayo wanayo tangu nchi ipate uhuru. Hii ni baada ya wakala wa maji safi na usafi wa mazingira RUWASA kusaini mkataba wa shilingi bilioni 1.1 ili kukamilisha mradi wa maji. Mbunge wa Lupembe Edwin Swalle amesema mradi huo umesuasua kwa muda mrefu na amekuwa akipata changamoto za maswali kutoka kwa madiwani na wananchi kuhusu lini utaanza mradi huo.
Nilipokuwa ziara Kichiwa, mara zote wananchi wa Kichiwa, Tagamenda, Maduma na maeneo mengine ya ukanda ule wana kero kubwa sana ya maji na ya muda mrefu. Kwa kila nikiwa ziara huko, waheshimiwa madiwani na wananchi hawa wamekuwa wakiulizia sana mradi huu wa maji. Mwaka jana nilichukua hatua nikazungumza ndani ya bunge kuhusu mradi huu wa Kichiwa na umuhimu wake ulivyo kwa wananchi. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Kata ya Kichiwa, hasa vijiji vya Kichiwa, Tagamenda, Upami na maeneo mengine, kuna ahadi ya muda mrefu ya kupeleka maji kwa wananchi. Je, ni lini ahadi ya serikali itakwenda kutekelezwa? Asante. Kwa hiyo nilipokuwa ziara wiki iliyopita Kichiwa, waliniuliza viongozi wa Kichiwa wako hapa. Nikawaambia watu wa maji wamesema wakati wowote mkataba huu unasainiwa. Kwa nilipofika Dodoma, meneja wa RUWASA aliponipigia simu kwamba sasa mradi uko tayari kusainiwa na wewe utakuwa mgeni rasmi. Nikamwambia nataka viongozi wangu wa maeneo haya lazima wawepo washuhudie mradi wao. Na nafurahi kwamba viongozi mmekuja. Mradi wenu ni huu ambao Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amewaletea. Niliwaambia kwenye ziara, sisi viongozi wenu, madiwani na mbunge, ni kuwawakilisha nyinyi kwenye mamlaka za nchi. Kwa hiyo rais ndiye anayetoa fedha zote za maendeleo. Na mradi huu kwa kweli ambao umesuasua kwa muda mrefu, tunawashukuru sana watu wa RUWASA. Wakati wanapanga vipaumbele vya miradi ya maji, hata mimi walinishirikisha. Na tulikubaliana kwamba mradi huu wa Kichiwa ni mradi wa muda mrefu, lazima tuupe kipaumbele, na wameupa kipaumbele. Tuwapigie makofi mengi.